Sababu Zanzibar ni shwari. Matukio mengi utaona, kwa mfano haya yanatokana na makosa ya jinai yamepungua kwa asilimia takriban 18. Haya makosa yanatokana na ajali barabarani yamepungua takriban asilimia 34. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, niwapongeze sana na niwatake tuendelee kupambana hivyo hivyo, kwa sababu tunawajibika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari. Lakini kutokana na taarifa yako, bado kamishna umeeleza bado tuna shida ya makosa ya udhalilishaji na madawa ya kulevya. Nishatoa maelekezo kwenye suala la operation ya pamoja, kwa maana kwamba mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Tanga mkutane, mpange mpango mkakati wa kupambana na madawa ya kulevya. Ninajua tukianza hizo operation ya mwezi mmoja tutakuwa na majibu mazuri. Kwa hiyo kamishna simamia hilo. Baada ya kukutana, mwanzo operation kubwa, na operation yetu iende zaidi kwa mapapa. Tuwashughulikie mapapa wale ambao ndio waletaji wa madawa ya kulevya, na tuwashughulikie vizuri sana kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kunaonekana bado tuna changamoto, na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar alishazungumzia hili la udhalilishaji, na mimi nishalizungumzia sana. Wapelelezaji wetu watimize wajibu wao. Wapelelezaji wetu wajitahidi kuhakikisha kwamba tunapata conviction, wajitahidi kuhakikisha kwamba watu wanafungwa. Na niombe idara zingine zinazohusika, niombe sana wenzetu mahakamani watimize wajibu wao. Niombe sana ofisi ya DPP watimize wajibu wao. Niombe sana wananchi watimize wajibu wao. Wananchi wasaidie kutoa ushahidi. Wananchi wasaidie kutoa taarifa. Kesi bila ushahidi hatuwezi kupata, wale watuhumiwa hawezi kupata adhabu. Mtu akipelekwa mahakamani, yes, lakini lazima kuwe na ushahidi. Wananchi wasaidie sana kuchukua ushahidi ili tuweze kupata adhabu. Kwa mfano makosa ya udhalilishaji mengi utakuta ndugu anahusika, viongozi wa dini wanahusika, nani anahusika. Kwa hiyo tusiposhirikiana pamoja, mwisho wa siku tutaanza kulaumiana, jeshi la polisi nani, lakini umoja wetu ndio utakaoweza kufanya tufanikiwe.